Naam, asante sana. Kama ndo kwanza unaungana nami, karibu tena Bongo Mpya TV. Pia nikukumbushe kubonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kutupata vizuri kila siku. E bwana, jana katika moja ya tuzo kubwa ambazo huwa zinafanyika huko nchini Marekani, tuzo hizi huwa ni kwa ajili ya kuweza kuwapa wasanii underground pia kuweza kuwasapoti, na tuzo hizi huwa wanahudhuria wasanii wakubwa maarufu nchini Marekani kama wakina Rihanna, Beyonce, Jay-Z, Lil Wayne na wengineo wengi. Pia huwa wanashuhudia hizi tuzo kwa sababu huwa wanatoa sapoti kubwa kwa wasanii ambao ndio wanachipukia katika gemu ya muziki huko nchini Marekani. Sasa jana katika hili tukio la utoaji tuzo huwa kuna sehemu maalum ambayo huwa inaandaliwa. Sehemu hii inafahamika kwa jina la Red Carpet na huwa ni special kwa ajili ya masuperstar mbalimbali kwenda pale kupiga picha mbalimbali, pia kufanya mahojiano na waandishi wa habari ambao wanakuwa wako hapo kwa ajili ya kuweza kuwahoji mawili matatu hawa wasanii maarufu. Sasa jana wakati ilikuwa ni zamu ilipofika ya msanii Chris Brown pamoja na Zuchu walipoingia katika moja ya red carpet ambayo iliweza kuandaliwa hapo usiku huo wa utoaji tuzo kubwa za wasanii underground huko nchini Marekani, katika jiji la New York usiku huo wa utoaji tuzo. Sasa jana wakati tu Chris Brown anamchukua mpenzi wake Zuchu, pembeni kulikuwa na ex wa Chris Brown, mpenzi wa zamani wa Chris Brown ambaye ni Rihanna, alikuwa pamoja na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la ASAP Rocky. So bana, jana kitu ambacho kiliweza kuwashangaza watu wengi sana pia na waandishi wa habari, kitendo cha Chris Brown kuweza kumbeba mpenzi wake huku akiwa anampeleka pale katika red carpet, kitendo ambacho kilimfanya Rihanna roho iweze kumuuma sana. Kiukweli Rihanna alitamani kulia kwa yale mahaba mazito ambayo Chris Brown aliweza kumuonyesha Zuchu, na tunafahamu kwamba Zuchu huwa ana tabia kuweza kujilingishia kwa watu mbalimbali, huku akiwa anajibebisha kwa mpenzi wake Chris Brown, hasa anapokuwa anaona umati wa watu mbele yake. Sasa jana wakati Chris Brown akimbeba Zuchu, tunafahamu kwamba pia Zuchu ana kaumbo kadogodogo kapotabu, mtoto mzuri, huku Chris Brown alikuwa mtu mwenye amani sana, huku mwenye furaha alipokuwa akimbeba mpenzi wake pale maeneo ya red carpet, na waandishi wa habari walikuwa wakichukua kamera mbalimbali huku wakiwapiga picha. Sasa Rihanna huku kiukweli mambo yalikuwa hayaeleweki kwa sababu alikuwa akishuhudia kwa macho yake yale yote ambayo yanaendelea hapo, kitendo ambacho kilimfanya Rihanna atamani kumwaga machozi kwa sababu hakutegemea kama angeweza kushuhudia yale yote ambayo alikuwa akiendelea hapo, kuweza kumuona ex wake wa zamani ambaye ni Chris Brown akimuonyesha mahaba moto moto mpenzi wake mpya ambaye ni Zuchu, na alitamani sana kuweza kumuongelesha Zuchu lakini hakuweza kwa sababu roho ilikuwa ikimuuma sana. Na pia Chris Brown aliweza kufanya makusudi kwa sababu alijua Rihanna anamwangalia hayo maeneo. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto.